Vijana wawili. Sema nilikutana naye tu kwanza mmoja.
Yetu hii pendwa kabisa, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu kavyokuwa hewani. Aliyoko mbele yako utashangazwa kidogo, lakini ni binti ambaye ameoa vijana wawili. Je, kwa nini alioa vijana wawili? Basi leo tutaenda kufanya naye mahojiano. Itakushangaza sana, lakini kikubwa nimekuambia kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu takavyokuwa hewani. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima kabisa. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shakila Ruanga, natoka Dodoma.
Dada Shakila, uliwezaje kuwachukua vijana wawili? Kwanza tupe feedback kwanza. Labda ulishakuwa na mahusiano mwanzo kabla hujachukua vijana wawili?
Nishaikuwa ndio na mahusiano.
Kwa hiyo ndo baadaye ukaamua kuchukua vijana wawili.
Ndio.
Shida ni nini? Kwamba shida ilikuwa ni kumkomoa DX au kuna shida nyingine mbadala iliyokupelekea wewe ukachukua vijana wawili, yani kukomoa X au
Hapana, sio kukomoa ex. Vijana wamenipenda wenyewe, basi na mimi nikawapenda.
ndo ukaamua wachukue wote wawili?
Yeah.
Je, labda mwanzo tuwafanye vijana, uliona kwamba kijana akiwa mmoja labda hakulizisha au inakuwaje?
Hapana, kwa sababu wote wananipenda, basi na mimi nikawapenda.
Atupe historia. Umedai kwamba ulikuwa unafanya kazi Oman. Oman umefanya labda kazi kwa muda gani labda dadangu?
Miaka 3.
Miaka 3. Labda kule Oman ulivyokuwa ukifanya hiyo kazi, ulikuwa unalipwa mshahara ukoje labda? Mshahara ulikuwa mkubwa.
Mshahara ulikuwa ni mkubwa ndio. Ndio.
Nilisikia kwamba mabinti wa Oman wakifika kule huwa wanafungiwa, yani hawaruhusiwi hata kukutana na vijana wote wa kike au wa kiume, huruhusiwi kukutana naye. Je, we hili lilikukutaje kutaje vipi? Na wewe ulikutwa na gadhaa kama hii?
Hapana, mimi sijakutana nao.
Okay. Sasa labda baada ya kurudi huko ndo uliamua kwamba uje uwaoe hawa vijana wawili?
Ndio.
Umesema ulikaa muda gani kule?
Miaka 3.
3. Baada ya kurudi ikawaje?
Niliporudi nikakutana na hawa vijana wawili. Sema nilikutana naye tu kwanza mmoja. Basi akanielezea hisia zake, akaniambia ananipenda, basi nami nikamwambia nampenda pia. Baada ya siku kadhaa nikakutana tena na mwingine.
Ndio.
Naye akaelezea hisia zake. Kwa hivyo mimi nikaamua niwaoe wote wawili.
Labda nirudi sasa kwa mabro wenyewe sasa. Labda mwamba hapa ulikubali kuwa na mahusiano kwamba watu wawili mnashare bibi mmoja?
Kwanza kabisa mimi hapa sikujua kwamba tuko wawili. Mimi nilikuwa najua niko peke yangu, maana mimi ndo mwanaume wa kwanza kukutana naye.
Ndio.
So sikufahamu chochote kama tuko wawili au vipi.
Na kwa yule mzee kule hukujua kwamba yupo kwenye mahusiano na huyu.
Yeah, of course nilikuwa sijui kama yupo mahusiano na sister hapa.
Na yule mzee labda na umri wa miaka mingapi kwa kumkadiria?
Kwa kumkadiria kwenye miaka 70 na nahisi itakuwa iko hivyo yani.
Kwa hiyo kumbe hapa pana kijana mmoja na mzee.
Yeah.
Bwana babu, habari za saizi?
Salama kabisa kijana wangu.
Okay. Bwana unayemuona ni mtu mzima sana, ndo maana hata kuongea haongei sana kwa sababu age imeenda pia kama hivyo. Kwa hiyo wewe ulikuwa peke yako naamini.
Yeah, mimi nilikuwa naamini niko peke yangu sababu nimpenda huyu madam, so nilivyotoka kule Oman mimi nikakutana naye.
Turudi kwa madam, labda kwenye ulalaji mnalala kitanda kimoja au inakuwa
Kulala kitanda kimoja ndio nalala nao.
kitanda kimoja?
Yeah.
Sasa hapo kidogo nataka nijue kwamba mmoja akiwa anataka, ina maana unawapa wote kwa wakati mmoja au unaanza kwanza mmoja mmoja?
Naanza na mmoja mmoja.
Huyu mmoja anakuwa benchi au inakuwaje?
Ndio, mmoja anakuwa benchi.
Kwa maana sasa ngoja nijue labda je, huwa anaanza kijana au anaanza babu, kwamba nani anakuwa sub na nani anakuwa super sub? Yaani nani anaanza?
Anaanza kijana.
Anaanza kijana ili babu ajikongoje. Na labda ulishaipima kwamba ili uwape sasa experience wa dada wezio, mapigo ya kijana na ya mzee, nani huwa anakuwa spidi sana labda?
Kijana.
Kijana. Kwa babu pale mwenye kofia kama ugolo huwa anafeli mambo fulani.
Ndio.
Bwana wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, ulike, ucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu akavyokuwa. Tupo na hapa, hii ni ndoa, unaambiwa kwamba jiji la Dar limejaa na vituko na vimbwanga vingi. Hii hapo unaiona ni ndoa direct ambayo ina mahusiano ambayo inamhusisha binti mmoja ambaye ameoa, sio ameolewa, ameoa vijana wawili. Je, unadhani kwa nini? Ni binti kwa sababu ni mama muda mrefu, sio kasema labda ni mtoto mdogo, age imeshaenda, ni mtoto wa miaka ya 90 na maelfu. Sio kasema labda, yani tufanye tunaweza nikasema ni mshangazi. Msije mkasema mbona ni mtoto mdogo, sio mtoto mdogo, hiyo ni physical appearance kwa sababu kulingana na maji anayokunywa pia na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Nipo na vijana ambao vijana wenyewe ndo huyu kijana na yule babu pia ambaye yuko pale pembeni. Yule age kidogo imeenda, kwa hiyo naye aliolewa. Nataka nijue kwamba hawa wote dada uliwatolea mali,
Ndio nimewatolea.
na labda kwamba mali ilikuwa kwamba unaenda kutoa leo huyu au wote ulienda kutoa kwa siku moja?
Wote nilienda kutoa kwa siku moja.
Kwamba wote kwa hiyo ulianza mchana kwa kijana, jioni kwa mzee, au ilikuwa?
Ndio nilifanya hivyo.
Labda kijana baada ya kugundua mpo wawili, ambapo wewe kijana mdogo kabisa vizuri na yule babu, ulijisikiaje?
Of course kwangu upande wangu mimi hapa nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi ni kijana ambaye anajitafuta kwa maisha kwa sasa hivi. So sikujua kwamba tuko wawili au vipi.
Kwa hiyo ulitegemea kwamba kupata huu mshangazi na unamiliki jumba kama hili la kifahari, uliamini utatoboa maisha.
Yeah, of course kabisa nilijua kabisa kama nitatoboa maisha maana kidogo huyu madam ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo nilimpenda kupitia pesa zake ambazo yuko nazo na mimi nikampenda pia.
Kwa hiyo kuhusu kufua nguo vipi, huwa mnamfulia? Maana tunasikia ndoa ambao mwanamke kaoa, ina maana wanaume inabidi waanze kufua, yani yale majukumu ya kike wewe uwe nayo.
Yeah, of course maana yeye ndo ana pesa, kwa hiyo vitu vyote ambavyo anahitaji kumfanyia basi mimi naweza kumfanyia vitu vyote ambavyo anahitaji.
Kwa hiyo nguo zote za ndani nini huwa unafua?
Yeah, sababu ni mke wangu lazima nitakuwa namfulia, namsaidia vitu vyote ambavyo anavihitaji.
Kupika vipi?
Kupika sometime ndio naingia jikoni, sometime na yeye anatusaidia kupika.
Na vipi huwa mnafanya zamu na huyu kijana wako, na huyo mzee, au huwa inakuwaje?
Yeah, tunafanya zamu, tunapangiana zamu kwa kama siku mbili mbili, siku mbili mbili, kama wiki moja wiki moja basi. Tukishapanga ratiba jinsi ilivyo basi naye anaweza kapika mwenzangu na mimi nikapika pia.
Kwa hiyo na babu naye huwa anapika.
Yeah, lazima apike maana na yeye pia anakula. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kama anakula lazima apike.
Lazima apike tule kwa pamoja meza moja. So tuna enjoy sababu tushapendana nini na nini. Tunaelewana vizuri, hatuna shida aina yote yani.
Sasa kwa nini vijana wengi mmekuwa mkipenda mashangazi? Yaani unakuta mshangazi unamiliki mjengo kama hivi mnaupenda. Shida ni nini? Uvivu wa kazi au inakuwaje?
Sio vivu wa kazi ni yani kila mmoja wanafanya vitu kwa chaguo lake binafsi. So mimi hapa sio kwamba mimi napenda kukaa na madam hapa au mshangazi kwa kwamba awe ni mpenzi wangu kwa sababu yeye ana pesa, hapana. Kuna vitu ambavyo na mimi pia nimeviangalia kwa upande wake yeye, ana vitu vya aina gani na ambavyo na mimi vinanisaidia kwa katika maisha yangu binafsi pia.
Tunasikia kwamba mashangazi wana mapenzi mazito, yaani ni mafundi kweli kweli vitandani, tofauti na mabinti. Tupe experience.
Ya kwa dada ambaye nilikutana naye siku ya kwanza na nilimuelewa jinsi alivyo na shape yake jinsi ilivyo, so mimi nilijaribu kumuelekeza hisia zangu jinsi zilivyo, na yeye pia hakunikataa, aliamua tu kunikubalia, tukajenga mahusiano yetu mazuri kwa siku moja. Na pia siku ya pili basi mimi nikaenda kukaa nyumbani kwake na tukaona mjengo wake jinsi ulivyo, na mimi nikapenda mazingira jinsi anavyokaa, basi tukaoana kama hivyo, yani ndio maisha yetu yakawa yanaendelea vizuri kabisa. Na kuhusu mapenzi, mapenzi ndio mshangazi wanaposema mshangazi kwa mapenzi mazuri, so kabisa mapenzi mazuri yapo. Ya kwa jinsi nilivyompata huyo madam, mapenzi mazuri ambayo ananikea vizuri na ananipenda pia naye mwenyewe. Ya kwa kuhusu mapenzi haina yapo mazuri kabisa yani bila hata shaka.
Yeah. E bwana, hii ndiyo dunia. Dunia imejaa vitu vingi sana. Labda wewe ambao hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe. Tunaenda tukaongea na madam vizuri na effective, akwambie mapenzi anayowapa hao vijana. Basi kabla wewe asijamalizana, aliyoko pale pembeni ni babu. Babu, labda neno la mwisho. Babu, vipi ndoa unajisikiaje?
Ya, ndoa ni nzuri kabisa.
Bwana babu anakwambia ndoa ni nzuri. Basi mimi nikwambie, naweza nikakuaga chao mpaka wakati mwingine. Na hii hapa ni channel yako bora kabisa napendwa, ambayo inakurushia matangazo moja kwa moja, na wewe ambaye unanitazama hakikisha unanitazama.